Mapenzi asali tutazame, hubbul halal, mahaba ya kweli tayapata, hubbul halal.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila nkiingia ndani hii, akitoka hii, ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pa kuumiza hapo. Hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka. Labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal.
Kila Jumane Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al Fatah.
Hujambo mtazamaji wa Alfatah TV online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi ukipendacho, kipindi cha Hubbul Halal, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumanne na Ijumaa ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika kwenye safu hii pendwa, mimi ni Rashid Salim Mohamed, na kupitia kipindi hiki huwa tunapata fursa ya kujifunza masuala mbalimbali ya ndoa, tukiwa na makungwi hapa na masomo, lakini wataalamu wa saikolojia. Hivi kipindi hiki imekuwa ni mwarobaini wa matatizo mbalimbali. Alhamdulillah, na sisi tunajivunia kuwa na kipindi hiki ambacho imekuwa ni msaada mkubwa kwa jamii ambazo tunazoishi ndani yake na nje mpaka ughaibuni. Watu wengi wamekuwa wananufaika kupitia kipindi hiki. Hata mimi leo nina shauku na furaha isiyokuwa na kifani kupitia Hubbul Halal tulikotoka na tulipo sasa hivi. Leo tunaanza safu nyingine mpya tukiwa na kungwi machachari, kungwi wenye mji wake anaitwa Tulki Seif Hamisi, ukipenda almaarufu unaweza kumuita B2. Hii ni safu mpya na mgeni wetu kwenye kipindi cha Hubbul Halal, na siku zote tumekuwa tunakuambieni yoyote ambaye anahisi anaweza kutoa mchango wake hapa kama sadakatul jaria juu ya kutengeneza ndoa ambazo zinayumba na talaka zimekuwa kama utitiri kwenye jamii, tunamkaribisha. Leo tunaye B2. B2, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Nashukuru, hali yako?
Namshukuru Allah mpaka sasa hivi hapa.
Mzima wa afya?
Niko vizuri.
Oh, mashallah. Leo tuna furaha sana kwa sababu kipindi hiki wanapita watu mbalimbali, lakini hasa kikishikwa na mwanamama, mwanadada, watazamaji wetu wanakuwa na shauku zaidi.
Haya, asante.
Kwa hiyo uwepo wako hapa leo kwetu sisi ni faraja. Nichukue nafasi hii kukukaribisha hapa Alfatah TV Online, lakini nikukaribishe kwenye kipindi hiki ambacho kinapendwa na kinatazamwa ndani na nje ya Tanzania. Karibu sana.
Haya, asante. Asante sana mtangazaji. Nimekaribia na nimefika.
Tutarajie nini?
Mazuri zaidi ya mazuri.
Asante. Tumeona mengi kupitia maisha ya wazee wetu. Tunaambiwa ndoa zao zilikuwa ndoa kwelikweli. Pamoja kuwa mitihani ilikuwepo, lakini ndoa zilikuwa zina utaratibu. Huwezi kusikia ugomvi wa baba na mama, lakini siku zote unawahisi wako furahani. Na ndoa ambazo zimedumu kwa muda mrefu, tofauti na ndoa hizi za kileo, ndoa za kisasa, mtu anaolewa baada ya miezi 2 anarejeshwa. Hao watu wanapeleka vyombo, wanamkuta bi harusi, njiani. Vipi, ameshaniacha tena kanyesha talaka tatu. Unadhani nini hasa tumekosa vijana wa leo?
Vijana sasa hivi uelewa tumeukosa. Tena tumeukosa kwa sababu ya malezi. Laiti ungekuwa unasikiliza yale ya nyumbani kwenu, basi na hakika ungeendelea mazuri. Kwa sababu hawa wazee wetu sio kama walikuwa hawakosani. Walikuwa wakikosana vizuri sana na wakigombana, lakini tulikuwa hatujui nini wamegombana. Maana nikitoa mfano, mimi mamangu mzazi ni mke wa kwanza kuolewa, na babangu alisema sikuachi labda ufe au nife, na mpaka limehitimika mmoja hapo kamzisha mwenzio.
Naam. Mashallah.
Lakini kwa nini changamoto ilikuwa hamna? Zilikuwa zipo, na wala tulikuwa hatuoneshwi sisi kama kuna changamoto ndani ya ndoa yao. Ili kesho na kesho kutwa anajua mimi ninaweza nikaondoka nikaenda kwangu, na nikaenda kwangu nitayabeba yale ya changamoto za mama. Kwa hiyo ndiko wao wakipenzana ndani, wakiambizana ndani, wakiambizana mazuri ndani, mabaya ndani. Lakini watoto wa sasa hivi, mzee anaweza kukutolea maneno baba mbele ya mtoto wake. Je, mtoto yule akiondoka akaenda kwa mume atafanyaje na yeye? Kama hatoingilia yale alikuwa kachukua kwao, atakusema mbele za watu, atakuoneshia jambo lilokuwa sio zuri mbele za watu. Lakini pia ufahamu wa akili. Mwanamume anasema mimi mwanamume, na mwanamke anarudi anasema na mimi mwanamke. Kwa nini ukanitambie? Zizi moja hawezi kukaa mafahari wawili hata siku moja. Kubwa kusikilizana na kuambizana mkafahamiana. Mke wangu kuna hichi na hichi na hichi. Mimi hicho sijakipenda. Lakini umependa, hujapenda, nitafanya. Hilo ndo lilokuwepo sasa hivi, ndo linoyumbisha katika ndoa zetu.
Wakati wazee wetu mume anaonyesha alikuwa anaheshimiwa, alikuwa na heshima, na mke alikuwa anajua huyu ni mume, ndio mwenye maamuzi ya mwisho.
Ndio.
Na si kirahisi mume hata akirudi apokelewe na mfanyakazi au apokelewe na mtoto kama tunavyoona sasa hivi. Unarudi kazini, unaambia Mariamu, kampokee babako. Umeona? Sasa hivi vitu tunaviona kama vile wanawake wa sasa wamekuwa hawawajali wale waume kiasi kuwa ile aliyosema, yani ingekuwa kuna nafasi ya binadamu kumsujudia binadamu mwenzake, Mtume angemwambia mwanamke amsujudie mume. Sasa imekuwa maana mume thamani yake inapotea ghafla kwenye ndoa, anakuwa wa kawaida. Bora basi muuza madagaa pom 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 anaweza kathaminiwa, babu we salamu aleikum, karibu karibu kifulini nikuletee juisi, lakini mume asikii kama haya.
Kuna kitu hichi. Kwanza unatakiwa mwanamume ujioneshe wewe kuwa mwanamume, lakini sio kupiga wala sio kutoa ukali. Mwanaume wewe unatoka zako mpaka jioni unarudi zako nyumbani, huna hata shilingi 100, thamani yako tayari imeshashuka chini.
Tume kuna sasampa
Huna thamani yako vipi? Kwa sababu yeye ndo anokulisha.
imeporomoka.
Kwa hiyo yule anokulisha lazima atakuweko juu. Utamwambia nini akufahamu? Utamweleza kitu gani mpaka kusikilize wewe nini umesema? Hupokewi, huandaliwi maji, wala huambui karibu kula. Lakini hebu mimi nikae ninasubiria bwana alete. Kesho umegeje wewe ulete chakula kama sijakunyenyekea? Litakuwa kweli? Lazima nitakunyenyekea nikikuona tu, vipi mwanangu umerudi salama? Umerudi kazini vipi? Unapokewa, unaandaliwa maji, unakoga, unakula. Yaani mwanamke yuko pembeni anakuwa kila kitu yuko. Lakini kama utakuwa wewe mimi sina. Kwa sababu sasa hivi kuna ndoa ya mazoea, kuna ndoa ya kuambizana fanya maarifa. Ndo ndoa asilimia nyingi zinasambaratika za kufanya maarifa na kuzoeana. Mke wangu mimi natoka fanya maarifa, mimi nimekaa kitako nafanyaje maarifa? Wakati wewe ndo unatoka huko nje, wewe ndo kuyafanya yale maarifa ukaja nayo japo shilingi 2000 kanunueni boflo tukanywa na chai. Kesho nimefanya maarifa mimi na kesho kutwa unaniambia tena fanya maarifa. Mwisho wake mimi nitakuwa sikustahi. Wala nitakuwa sikupendi, taishi tu kile kimazoea kwa sababu nimezaa ndo ninaishi na wewe. Lakini wazee wetu walikuwa wakihangaika, wakitoka zamani wakienda zao mashambani, hakuna kazi, lakini walikuwa wakienda mashambani, wanalima, akirudi anarudi japo na muhogo unachemshwa unaliwa.
Kesho kahangaika tena kauza muhogo kule kwengine, kaja na chakula chingine, mnapika mnakula. Lazima staha itakuwepo, utaonekana kama mume. Lakini kama utakuwa umejiregeza unasema mimi nasubiria tu kila kitu niletewe na mwanamke, kweli kila siku utaonekana wewe sio mume.
Sawa, Bitu, nimekuelewa, lakini wako ambao wanayatekeleza hayo kililahi, wanatekeleza vizuri tu, lakini heshima hakuna, ile thamani kuwa huyu ni mume hakuna.
Ndio. Kuna mambo hayo mawili.
Naam.
Mimi mfanya kazi na mume mfanya kazi. Nikirudi nitakuwa na muda wao kukufanyia wewe kama mume. Nitakuwa sina muda huo kukufanyia kama mume. Kwa sababu mimi unachokikamata wewe na mimi ninakikamata. Staha itakuwepo? Haipo. Lakini ungekuwa huna kazi, umekaa tu unamsubiria bwana aje, utaweza kumfanyia kwa kila kitu. Umetoka umeenda zako kazini mwanamke, umerudi unasema nimechoka, tena nimechoka, hasa siwezi jambo lolote. Wewe mwanamume utajiandalia kila kitu, kwa sababu mwanamke na yeye anajijua anajiweza. Wewe ukikaa kwangu sawa, hukukaa basi. Kesho na kesho kutwa ndoa haipo tena, mnaishi tu. Sio mapenzi tena.
Na wanaume wengi wamekuwa wakilalama, wanalalamika sana, wanasema wanafungua mlango ule wa uzinifu. Wanawake bwana hawatujali, wanawake bwana hawatupi haki zetu. Sasa wanafungua ile milango ya kuchepuka. Sasa je, madai haya ya wanaume unayapima katika wizani gani hasa? Kuna ukweli wa kuyafanya hayo au kuna nini?
Mimi nishatafuta utafiti sana, sio utafiti wa kutoka nje, utafiti wangu mimi mwenyewe. Kwa wanaume wa sasa hivi, hata uwafanye vipi, hata uwaridhishe vipi, mazali kamuona mwingine huko nje ashampenda. Asikwambie mtu kwa mwanaume wa sasa hivi atabaki na mmoja, uongo. Yaani mpaka tumefikia sasa hivi wanawake tukikutana hatuna story ila story zetu za wanaume zetu. Mume wangu mimi kafanya hivi, mume wangu kafanya hivi. Lakini lazima ataingia yule mwanamke mwingine. Kwa sababu hata umfanye kitu gani. Mimi ninavyokuambia, mume wangu mimi vyeo vyote kanipa. Lakini sisemi kama achipuke, anachipuka. Sasa hapo itakuwa kuna upepo umekuingieni nyewe wanaume. Tena umekuingieni unakumizeni vichwa sasa, hamwezi kutulia.
Kwa hiyo Bitu, naona nataka kuniambia ile maneno ambayo watu mbalimbali wamekuwa wakiyasema, mwanamume hatosheki na mwanamke mmoja.
Ndio. Mwanamume hatosheki na mtu mmoja. Nataka umridhishe sasa hivi, lakini akitoka nje ataona kama hakufanya chochote. Pale ndo atapaona papya ndo pazuri pale kuliko kule nyumbani ndokotoka.
Lakini zile tabia za baadhi ya wanawake kulala na jinzi akafunga mkanda mikanda miwili mitatu, haichochei katika hili?
Kwa watoto sasa hivi sidhani, labda watakuwa wapo, lakini sijawahi kuwakuta hivyo. Kwa sababu unapoenda kwa mume unaelimishwa na unafahamishwa vipi ulale, vipi unakaa na mume. Zamani basi wazee wetu walikuwa wakijificha wakisema labda ukilala vibaya au ukilala hivi utakuwa labda ndo kuna hivi na hivi, lakini sasa hivi hakuna. Labda huambia kidogo mimi watu, labda ujifunike, labda azidi kuona mpya kama yule anomuona nje. Sio kitandani, hapana, ila labda ukiwa kila wakati ujizonge na kuone huyu mpya. Lakini kwa watoto wa sasa hivi wanapita tu mitaani tunawaona. Sasa sikwambii uko chumbani na kwa vipi.
Kwa sababu wakati mwingine baadhi ya wanawake hufanya kumnyima mwanamume tendo la ndoa kama ndio anamtia adabu na kutaka labda sehemu ya kudai madai yake. Kwa hiyo nini leo sitoi, labda ufanye ninavyotaka mimi. Sasa hapo pia nako ndio tunahisi, je, katika picha ya aina hii haiwafungulii sasa wanaume? Unajua mwanaume akiomba umpe, ukimnyima Madhara yake bituna ya jua.
Ndio.
Mwanaume akiwa na matamanio mnyama na afadhali.
Ndio.
Sasa leo umenyimwa wiki ya kwanza, siku ya kwanza umenyimwa, ya pili umekesha usiku alfajiri, umeenda umenyimwa, umeenda kazini kumekushinda, umerudi umenyimwa mchana. Sasa huko akufungui milango pia ya hao mabwana kuwa michepuko.
Kama kuna mwanamke mwenye desturi kama hiyo, yeye tayari amemruhusu mumewe aende zake nje akatafute mwingine. Na siwezi kukataa kama kusema hakuna, wapo hao wanawake wenye desturi hizo. Lakini yule anakuwa laghai, kwa sababu huwezi kuomba kitu kwa sababu ya kitu. Unataka kuomba kitu uwe na muda wake, na lile unaloombwa wewe ni lazima ulitoe. Sitoe kwa sababu unipi kitu fulani, hapana. Huo utakuwa ni wizi, unataka kumuibia yule mwanaume. Tumefahamiana?
Naam.
Lakini kama huwezi kutoa wewe, mwenzio anaweza kutoa. Anaweza kusema mimi nitaoa, nitaoa, lakini asiweza kuoa, ataenda kusema natafuta mtu mwingine, nitaishi naye na anaweza kunipa kwa kila muda. Hiyo ni changamoto nyingine kwa yeye mwanamke kujitakia lile swala li mwanamume yule atoke nje. Lakini sisi tunopambana, hapana. Atoke tu mwenyewe kwa mambo yake.
Na wakati mwingine tunaona sijui ni kusema hiyo kutoka kwenye ubinadamu au ndio hiyo kunyimwa. Wakati mwingine baba mwenye nyumba anaweza kuanzisha mahusiano na mfanyakazi wa ndani, na siku ya siku akawa na anachepuka na huyo mfanyakazi wa ndani bila kuangalia labda ile heshima mama mwenye nyumba, bila kuangalia mazingira, anaweza kufumaniwa na vitu kama hivyo. Ili tunazungumziaje hapa?
Mimi nitasema kuna baadhi ya wanaume wamenyimwa ubinadamu au hawana heshima. Maana kama mtu mwenye heshima yake na ubinadamu, huwezi kufanya ile swala ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo mpaka ukishakufanya ile swala ujue tena heshima ishavunjika hapo, na uaminifu haupo tena. Pengine mimi naweza nikalifanya kile unapotaka mume wangu nakupa, lakini sasa ule ubinadamu ndo huna, wewe ndo una lazima umchipuke, lakini nitachipuka wapi? Japo kwa huyu mfanyakazi wangu. Tumeelewana hapo eh? Kwa hiyo ile ndio inakuja watu kila siku tunapoambizana. Mfanyakazi sio kama tusiwasaidie wafanyakazi kuweko nyumbani, lakini mfanyakazi awe naye na mipaka yake. Mfanyakazi ukimvisha skin jeans, kweli baba mwenye nyumba atamtamani. Tumefahamiana. Lakini mfanyakazi wewe ukimpa mashungi saa zote, naye jisai kama ni baba yule. Yule ni baba tu, atabaki kuwa baba. Hata kama atakwambia neno baya lolote, basi mimi ndo mama uniambie. Lakini wewe utakuwa mfanyakazi wako unamshambulia, unamtolea maneno, hana hata ule muda wa kukwambia jambo. Unaweza ukaletwa mtoto mwingine mle ndani.
Na tuchukulie pia kwa upande mwingine, mpaka mfanyakazi anakuchukulia mume, we mwanamke ulikuwa wapi?
Umo humo ndani. Lakini sasa ndo maadili sisi wafanyakazi tunawachukua ndo kama vijakazi.
Naam.
Lakini kumbe yule umfanye kama rafiki au zaidi ya rafiki, kwa sababu shida yake mimi, shida yake si huwezi kuijua shida yake yule mfanyakazi mpaka mfanyakazi akwambie. Lakini kama utakuwa kila wakati nenda zako jikoni, kafanya hivi, hawezi kukwambia lake.
Wakati mwingine wewe mwanamke unashindwa kumwonyesha huruma mwanamke mwenzako yule mfanyakazi, huruma anakuja kuiona kwa bosi wa kiume.
Kwa sababu tayari unajifanya wewe ndo mkali na kila kitu. Wakati huwazi kama nikitoka mimi yeye ndo anopika, nikitoka mimi yeye ndo anofua. Kwa hiyo majukumu ya mwanamke kayabeba mwanamke mwenzako. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa unamwambia mfanyakazi mletee baba chai, wakati mfanyakazi sukari ya mumeo anaijua ukali wake upi. Wewe mwenyewe mwenye nyumba hujui ukali wa sukari wa mumeo, chumvi ya mumeo wingi yake haujui wewe mwanamke. Je, kesho atakuwa mke mwenza? Kwa sababu yule mwanamume naye ana matamanio ya nafsi. Tusikimbilie wanaume tu wana mashida, na sisi wanawake tunazo shida, kwa sababu shida zetu ni hivyo. Mfanyakazi ndo kila kitu, unaona. Ndo kashamaliza mfanyakazi atafua, atakosha, atafanya. Hapana. Mfanyakazi kazi zake ni kazi tu, na afue nguo za watoto, na akoshe vyombo, adeki. Lakini chakula cha mume ukipike wewe mwenyewe. Hata akija mume anasema mke wangu kweli anajua kupika.
Na hapo ndio mambo yanapoanza kuharibika. Unajua wakati mwingine Unaweza kukuta mwanamke akachukia kwenye nyumba tu, ah, chakula cha leo kizuri, mashallah mashallah. Sasa wewe hujui nani kapika, lakini ataanza kumia kwa nini kimesifiwa, ushafahamu?
Ndio, ndio.
Ehe.
Ndio tunapoharibikiwa sasa.
Mm, mm,
Yaani bora napike chakula cha mchana, unajua mume wangu hayupo mchana kutwa. Lakini nikirudi wewe fanya nini, mimi nipike chakula kile mume wangu ale. Kwa hiyo hata kama sifa zitakuja, zitakuja sehemu sahihi.
mm, mm,
Hutoweza kuumia moyo. Kapika mfanyakazi anapewa hongera, kesho unazidi kumchukia.
mm. Na wakati mwingine hasa wale ambao wapo kwenye maajira, anaweza akamwachia ile ratiba yote ya siku. Mimi naenda kazini, nitakuwa na vikao, nitakuwa na semina nje ya mji. Kwa hiyo babako huyo atakuja hapa saa 7, mpashie maji, mfanyie hivi, mwekee chakula mezani na hivi. Na maskini sasa wanawake wengi hawawachungi pia hata katika mavazi wale wanawake wa kazi. Wakati mwingine si ndio wanaume, unatamani maanake kutoka nje hakutokeki.
Ndio.
Ana kanga moja akavaa kakasenglendi tu, mashallah, ukifua kimekaa vizuri, wewe ndio unaangalia. Sasa fikiria, ndio sasa mama mwenye nyumba hayupo, kaambiwa kuandalie sasa, kisha na muandaaji ana kanga moja na kasenglendi anakuwekea chakula mezani, akiinama chini kuweka sahani na vijiko, mambo yote yako nje.
Hayo sasa ndo tunapofeli sisi wanawake kuhusu wafanyakazi.
Aha.
Mfanyakazi umcontrol mapema anapoingia tu.
Mm.
Unamuelewesha yako yote yale unayotaka. Mimi ni mama, huyu ni baba, huyu hapa ni kaka, huyu hapa ni dada. Tumeelewana? Lakini na kwenye kivazi pia, kwa sababu wenzetu pengine akija amekuja katoka kwao ana masuruali tu. Hana hata vijora, hana sijui madira, hana chochote. Tizama nguo zake alizokuja nazo. Sio unamwambia hizi sitaki nivae. Mtafutie hizi hapa nataka uvae. Hizi hapa nakuomba nipe mimi. Yaani usijipendelee kwa sababu mimi ndo nachukua. Basi hizi mpenzi naomba nizichukue mimi nikakuwekee hizi na nahitaji uvae.
Mm.
Kwa hiyo pale mtasikilizana. Halafu kwa nini umpangie ratiba mfanyakazi wakati yale majukumu yako wewe ukaseme mimi naondoka, wewe utapika, utamwekea baba, utafanya nini? Baba atarizika tu na mfanyakazi. Hakuna mwanamume ataweza kuvumilia moyo wake hasa, haiwezekani. Lazima pale patakuwa pana jambo. Hata wewe kajistiri vipi. Kwa sababu anajua kila ninachokihitaji mfanyakazi ananipa.
Wako wanawake wengi wananungunika kwamba wanaume sisi hawatusikilizi tukiwaambia nini ambacho mwanamke anataka kukifanya mpaka amweke mwanaume kiganjani hapa amuendeshe, angalau akisema asikilizwe.
Unaambiwa siku zote samaki upate angali mbichi.
Sawa sawa.
Siku zote utakuwa mumeo hamkai mkazungumza mkapanga maisha wala mkafanya mambo yenu yakawa sawa. Kesho na kesho kutwa ndo unataka kuja kushafika miezi 6 mwaka ndo unataka kuniweka tena kitako tuanze kuyazungumza au kuyajenga.
Mm.
Hapana, kwa sababu tayari heshima zishapita, mambo yashaharibika, ndo tena unataka kuyaweka tena hapo kwenye meza muyapange, hayawezi kupangika.
Mm.
Hayawezi kupangika. Lakini kama pale mwanzo mnakubaliana, mnazungumza, mnacheka, mna kila kitu, basi mbele mtaendelea, staha itakuwepo. Kama hamna staha ndani ya nyumba hamwezi kuishi, wala ndoa haiwezi kuendelea kama hamna staha. Mwanamke amstahi mwanamume na mwanamume amstahi mwanamke. Alafu pia msikilizane, yule kasema nini, sio kurupuke. Ah, bwana yule ulisema mimi sijalipenda bwana. Kwani umelisikiliza? Lisikilize kwanza. Ukisha kulisikiliza, uliuliza hili swala unaniambia mke wangu, ikisha mpe majibu. Lakini majibu ya wanaume wa sasa hivi, umemwambia basi nataka kutoka, si nenda. Wewe hujamaliza kuongea, yeye tayari ameshakumalizia.
Mm.
Kwa hiyo kwani mtakaa kitako muyajenge?
Sasa.
Dharau tu zitakuwepo.
Mm. Na tunasikia huko katika baraza zenu, maki wanaume tuna baraza, lakini nasikia na nyinyi mkienda masaluni huko mnakuwa mna vikao ambavyo havina mwenyekiti, almradi kila mtu anarusha. Madai makubwa sasa hivi kwa wanawake imekuwa ni sehemu kama kukashifu hivi, kumkashifu mume, wakati mwingine unakashifu maumbile yake, ukiwa unazungumza za ndani hizo tunazipata wanaume. Wanawake wengi wamekuwa wakilalamika kuwa wanaume hawatoshelezi.
Wanaume tunawastahimilia tu, tutochelezi yani, wanatuacha na mastress yetu na vitu kama hivyo. Nini tumekosea wanaume hapo?
Mwanamume umetoka nje kule ulikokwenda kusema naenda kuomba maziwa ya kichupa, tayari umeshagida, umerudi tena kwangu mimi, huwezi kunitosheleza hata siku moja, huwezi kunitosheleza.
Mm. Lakini wengine hawaendi, watulivu.
Kila mmoja na shida zake.
Mm.
Wengine atakuwa mastress yake, mtu pia hawezi kufanya ile swala. Lakini mwanzo unamuona toka hapo mwanzo, huyu alikuwa hili swala analo, anaweza na ananiridhisha, lakini sasa hivi itakuwa kuna kitu fulani kinafanyika, au labda sasa hivi mume wangu anaumwa na hivi. Yaani tusiwajadili tu kusema labda wanafanya nje. Hayo mastress sasa hivi ndio yako mengi. Ukirudi nyumbani huna hamu tena ya kufanya jambo lolote hivyo. Unaweza kushindwa hata kula. Ukakwazwa, ukapa unajiuliza kwani kuna kitu gani? Ukamaliza kudodosa, mume wangu kwani kuna hivi? Mwisho wake vipi? Kumbe limetokea jambo huko likakerwa na nini na kila kitu, ikawa ndo hivyo. Lakini wanaume wa sasa hivi kinachoshindikana nyumbani kuwa alimalize swala mpaka mwanamke arizike. Hilo la kuchipuka. Ukishatoka huko tayari huwezi tena kurudi nyumbani ukasema ukalifanya ile swala, uongo. Ukaniambia sasa mimi nitakuridhisha, tutadanganyana. Kweli hivyo vikao vinasemwa. Lakini mimi ndo nilivyolijua ni hivyo. Kwa sababu siwezi kumsemea mtu, najisemea mimi mwenyewe.
Mm. Sahihi.
Mume wangu alikuwa na kitu fulani siku za mwanzo, lakini mbona sasa hivi hicho kitu chenyewe kimeshuka? Yaani najiuliza mimi mwenyewe, mbona kimeshuka? Alafu kwani unaumwa? Yaani utaanza kumuuliza wewe, kwani unaumwa?
Mm.
Hapana, siumwe. Kwani una, yani unadodosa mwisho wake una hapa jambo lipo. Hapa jambo lipo. Kwa hiyo kama hivyo vikao vinasemwa kweli. Wanaume, hebu jitathminini, sema leo mimi nakaa mwezi mzima sitoki huko nje kuchipuka.
Aha. Mm. Mm.
Ekesha nione kweli mkeo usimridhishe.
Mm.
Lazima utamridhisha kama utakuwa sio mgonjwa. Kama ni mgonjwa hapo sina la kusema tena.
Mm. Mm. Na wanawake wengi wana mawazo, mwanaume akiwa na mabadiliko katika tendo la ndoa atakuwa na mtu anachepuka. Kwa nini hii dhana tu ambayo wanawake wameibeba?
Ndio nilipokuambia inategemea hapo mwanzo. Pengine mwanzo ilikuwa
Huenda ni chakula, huenda mwanzo ulikuwa unanipikia chakula kizuri, napata mkuyati mkuyati kidogo, napata vitu vitu vyetu kidogo vile, vibusta busta kidogo. Sasa kama hufanyi, kwa nini ushutumu kuwa labda huyu ameenda kufanya zina?
ndio kwanza lazima udodose, ndio niliposema kwanza umdodose.
Mm.
Labda pengine wewe mwenyewe unajua kwa hali ya maisha yetu sasa hivi tulikuwa nayo tumeshuka. Pia hilo uliwaze.
Mm-hmm.
Yaani usichukue tu moja kwa moja huyu, ndio niliposema tusiende upande mmoja tu wanaume, yani wanawake ndio wanaume anafanya na.
Mm.
Sema kwanza, mimi siku zote hapa napika mpembe huu, nikimaliza napika na mchuzi wangu wa maji hadi simemaliza. Kweli utapata hamu ya kula chakula cha usiku kweli? Wakati chakula chenyewe kile unachokula cha mapembe, we mwenyewe pia huna hamu nacho.
Mm. Okay, tukiwa tunamalizia malizia mazungumzo yetu hapa. Vitu gani ambavyo nyinyi wanawake mnavipenda kwetu sisi wanaume? Sema natamani mume wangu awe hivi, anifanyie hivi. Niambie hapo vitu vitatu vinne hivi niondoke navyo mimi na mtazamaji, tukufanyieni basi sisi tujisikie tumekupeni faraja.
Mwanamke ni mtu wa kudeka. Mwanamke anataka adekezwe kwa muda wote.
Mm-hmm.
Mwanamke ni mtu wa kudanganywa.
Mm.
Kwa sababu kudanganywa kwenyewe, umetoka huko na pirika zako, lakini umerudi umenunulia pipi tu. Basi nafsi yangu itarizika kwa nimenunuliwa pipi na mume wangu. Umetoka huko mwenyewe, nimekuta japo chauro hii. Kwa hiyo pale tayari umeshajenga mazoea, eh? Hata atokee mwanaume mwingine yoyote hawezi kukufikia wewe, kwa sababu tayari ulikuwa ukipeleka vidogo vidogo.
Do, nilikuwa sijui hiyo.
Lakini wewe unakwenda kila siku nyumbani unapokuwa mikono mitupu. Ashazoea mikono mitupu tu, hana lolote.
Okay, kwa hiyo pamoja kupeleka chakula, kupeleka mchele, kupeleka nazi, kwa kuna kitu kidogo cha ziada maalum kwa ajili yake.
Ndio.
Mm-hmm.
Kwa sababu na yeye anaweza labda kukudokolea hata kama wali ndo kwanza anataka kuupambia. Mume wangu si anapenda, basi namwekea. Kwa hiyo hiyo kitu, yani tunapenda kudekezwa.
Mm.
Tunapenda yani ya kusikilizwa. Nimesema kitu fulani, Hata kwa muda ule hujanitekelezea, lakini baadaye unaweza ukanitekelezea, nikasema hapa hapa nimepata mume.
Hata kama utakiona hakina uzito mantiki kubwa, lakini mwanamke anapenda kusikilizwa.
Ndio, ndio. Ukoje msikiliza na ndio hizo dharau zao tena. Sharifa hapo ndio ashaanza na dharau zake. Lakini msikilize hivyo hivyo. Kama la kusupport unalisupporti, kama si la kusupport unamwambia mke wangu, kwa hili hata sijalipenda vizuri. Lakini msikilize kwanza nini anasema, nini anataka. Tunapenda sana hivyo. Leo mwambia siku zote mume wangu, leo umeleta zawadi gani? Utaona huko huko. Yaani naanza kuuliza huko kwenye simu tu. Leo naleta zawadi. Utaona huko huko nikifika. Kwa hiyo kama kitu surprise, mpaka mwisho ngambia mimi sitaki surprise. Usinifanye surprise, siwezi.
Na ndio maana wataalamu wanasema maandalizi ya kubeba abiria yanaanza mapema kabla ya kumpakia abiria. Ndio hivyo, mume hajarudi, unatengeneza maneno ya mahaba huko, bebi utanichukulia nini?
Ndio. Unaona
Unaanza kujenga ule utayari wake.
eh? Sasa hata kama yeye atakuwa huko kaondoka ana mawazo tele, ameshavurugwa, lakini pale ashajua nikifika kwangu mimi nitaweza kupata utulivu. Lakini unamwanza na maneno koko, ukija huku gesi imekwisha, ununue maboflo tutapika na chai. Kweli anatamani kusema kwanza nitakaa maskani kidogo.
Bila shaka. Upande wa maneno mazuri ilikoje hili?
Maneno mazuri ndo kila kitu, kwa sababu kama utakuwa huna maneno mazuri, kauli yako chafu, maskani itakuwa haikauki. Mwanaume saa zote atakwambia mimi natoka naenda maskani, wakati kingamuzi kalipia mpira humo humo unaonekana, lakini anakwambia mimi bora wingi kuliko kukaa peke yangu. Mume wangu, kwani tusiangalie sote na mimi ndo nimo ndani ya jamii ya kutizama huo mpira? Kwa sababu tayari umeshamkwaza.
Bitu, labda ungependa kutamatisha na nini leo? Tufungie mazungumzo yetu.
Mimi nataka kuambia wanawake wenzangu, tujielewe. Wanaume wana mapungufu yao na sisi wanawake tuna mapungufu yetu, lakini mwanamke ndo kila kitu kwa ndani ya ndoa. Kwa hiyo tujielewe. Sasa hivi tupo wapi? Sasa hivi tuko kwa nani? Sio nilikuwa kwa Bakari, nimetoka nyumbani nimekwenda kwa Bakari. Hapana, sema nimetoka nyumbani nimekwenda kwa mume, ili upate majukumu ya mume.
Kuna watu wengi wanasema usije ukawa mke wa mtu, usioe mke wa mtu. Yaani manake hasa wale wajane, anakuambia bwana yule ni mjane, hata ukimuoa atakuwa anamkumbuka mume wake wa zamani, watakuja kurudiana. Hii unaichukuliaje kuwa usioe mke wa mtu?
Wapo wanaolewa wana ndoa mbili, na wapo wakishaachika ndo kashaachika, ndo basi mimi nimeshaachika pale, nimeacha. Kule alikotoka mwanzo alikuwa kila siku maneno, lakini wewe ukirudi kwako, mwanamke yule mjane uliomuoa humpi mastress ya kuyakumbuka kama ya yule. Ukimkumbusha ya yule atamkumbuka kila siku, lakini we baki kama wewe, chukua kodi yako kama wewe, mimi namfanyia kitu gani ili asije akakumbuka ya yule. Tumeelewana? Kwa hiyo ukisema mimi nilikuwa mke wangu, tuseme mke wangu nilikuwa nikimpelekea mwanzo hata tikiti tu la shilingi 500, basi na yeye yule mpelekee, ili pengine katoka kwa Bakari lakini alikuwa apewe vile. Kwa hiyo unamjenga kwako wewe, humjengi tena kwake yeye. Lakini kama utakuwa huna mapenzi, utakuwa unamrejesha kila siku, na kila siku atakuwa ni mke wa yule kule, sio wako wewe, kwa sababu hisia zake bado zitabaki kule kule. Si kama katoka ndo kuna mabaya yote, oh, japo moja litakuwepo jema. Kwa nini wewe usifanye mema zaidi yake yeye yule?
Kwa hiyo ukioa mwanamke ambaye ameshawahi kuolewa, upambanie kufuta memory ya yule kule, na huwezi kuifuta mpaka ujue alikuwa anamfanyia nini.
Ndio. Ehe.
Utajuaje?
Wengine wanakutamkia
Sasa ule wako yule alikuwa na yule anaenda Makunduchi, anamfikisha mpaka Makunduchi, wewe ukamshusha Kwerekwe hapo.
hapo sasa, ndio umebakisha kwa yule kule, alama imebakia kule, ndo mke kwa yule kule kwa sababu wewe tena hujaonekana kama bado kuwa mume.
Du. Jamani, tusioe wake za watu hali hiyo.
Mazali mjane umuoe.
Sasa mtu alikuwa anafikishwa Makunduchi, mimi uwezo wangu Namshusha pale kituo nani Kwerekwe.
Unamwambia kwanza, sasa hivi ninakushusha hapa, usubiri gari za Makunduchi. Kifika muda nitakufikisha japo pa Kitogani, kesha tena ndo mwisho tutafikia huko kwenye tangi la maji Makunduchi yenyewe.
Asante sana Bitu, nakushukuru sana.
Haya, asante na wewe.
Tumekuwa na siku nzuri kwenye kipindi leo, tumejifunza mengi, lakini yote haya ni maandalizi hasa kwa mtazamaji ambaye unatutazama kupitia Alfatah TV Online. Sasa usikose kuwa nasi ili tupate aliyokuwa mengi kutoka kwa Tulki Seif almaarufu Bitu. Mimi ni Rashid Sal Mohamed na hii ni Hubbul Halal ya Alfatah TV Online. Asante.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.